Kwa kutumia vitu hivi, hii ni asali, utakwenda kusikilizwa na kufanyiwa kila ambacho utakuwa unakisema kwa mtu huyo ambaye unahitaji akusikilize. Vitu hivi vina nguvu kubwa sana ya kumshawishi mtu au kumlainisha mtu aweze kukupatia kile kitu ambacho unamuomba. Na vifaa hivi viwili utakavyotakiwa kuwa navyo ni asali, nadhani watu wote mnaifahamu asali, pamoja na ndevu za mahindi. Kama unavyoona kwenye picha hapo, hizo ndo ndevu za mahindi. Haya ndo mahitaji yako muhimu utakayotakiwa kuwa nayo katika kwenda kufanya dawa hii ya kufanya mtu akusikilize kwa kile unachokisema na akupatie, au tunasema kumlainisha mtu. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu, na kama ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Moja kwa moja tuende kwenye somo letu la leo, namna gani unaweza kufanya mtu akupatie kile kitu unachomuomba kwa kutumia vitu hivi vya asili kabisa. Kwa kutumia nguvu za asili za ulimwengu, au tunasema nguvu za universe, ulimwengu utakwenda kukupatia kila kitu unachokitaka ukijua tu ni namna gani ya kutumia nguvu hizo za asili kwa ajili ya kuomba vitu unavyovihitaji. Cha kwanza, unahitajika kuwa na imani katika kile kitu ambacho unakuwa unakifanya. Usifanye kitu kwa kujaribu wala kwa kusema ngoja nifanye kama kitatokea. Anza kuamini kwamba kimeshatokea, kisha ndo utakwenda kufanya hichi kitu na utaona matokeo yake. Kwa hiyo utachukua ndevu zako za mahindi kiasi kidogo tu, utazipikicha kwenye mkono wako, kisha utatakiwa kuzitafuna. Wakati unazitafuna pia utachukua asali hii kidogo na utailamba pia, maana asali ni tamu, asali hakuna anayechukia. Utakapoiweka mdomoni mwako unatamani uchukue uilambe tena. Kwa hiyo na maneno yako yatakwenda kuwa matamu masikioni mwa mtu ambaye unakwenda kumuomba kitu. Kama jinsi ilivyokuwa asali ilivyokuwa tamu, ndiyo maneno yako yatakuwa matamu masikioni mwa kila mtu utakayekuwa unamuomba kitu. Usiwe na mtu wa kuona maneno yako, kudharau maneno yako au kukataa kile ambacho unakuwa unakitaka. Kwa hiyo utanuia kwa kusema kama nilivyokuambia hapo, na maneno mengine pia utaongezea. Utalamba asali hii huku ukiwa unatafuna zile ndevu za mahindi. Utalamba asali yako huku ukiendelea kunuia kwamba huyu fulani ninayekwenda kuongea naye au hawa wateja ninao kwenda kuongea nao kwenye biashara yangu wanisikilize, na kusiwe na mtu yeyote wa kupinga maneno yangu, kama ni biashara yangu wanunue. Utalamba asali hii kisha utakwenda kuongea na huyo mtu, au utakwenda kwenye biashara yako kwenda kuongea na mtu ambaye unakuwa umelenga kwenda kuongea naye. Vitu vyote hivi tunavyoelezea ni vya asili kabisa. Ukifanya kama tunavyoelekeza, ukiwa na imani, vinafanya kazi na vimeshawasaidia watu wengi. Kama vinavyoweza kufanya kazi kwa watu wengine, basi vinaweza kufanya kazi na kwako. Cha msingi ni kuwa na imani katika vitu vya asili, kuwa na imani katika nguvu za asili za ulimwengu, basi utakwenda na wewe kupata muujiza wako. Kwa kutumia vitu hivi viwili utakwenda kupata watu, watu watakusikiliza, watu watakupatia vitu unavyowaomba. Hakutakuwa na mtu wa kukuchukia ovyo wala mtu kupinga maneno yako au kuchukia biashara yako, kuchukia maneno yako. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, na pia kama ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti video mpya.